Sasa manusura wa ukiukwaji wa haki za binadamu wamekuwa wakisubiri kupokea mgao wao wa hazina ya shilingi bilioni 10 iliyozinduliwa mwaka 2015, ila bado hakuna matumaini, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakitoa wito kwa mwanasheria mkuu kuanzisha uchunguzi jinsi pesa hizo zilivyotumika. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alilizamia suala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa Machi mwaka 2015, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alifululiza mpaka makao makuu ya bunge kutoa hotuba yake ya kitaifa. Ni hotuba iliyotoa wingu la matumaini kwa manusura wa dhulma zilizotokana na uchaguzi wa mwaka 2007 baada ya Rais mstaafu Uhuru kutangaza kuwa serikali itatoa kitita cha shilingi bilioni 10 katika mpango wa hazina wa kuwalipa walioathirika na ukiukaji wa haki za kibinadamu, yani Restorative Justice Fund.
Notwithstanding the recommendation of the Truth, Justice and Reconciliation Commission report, I have instructed the Treasury to establish a fund of 10 billion shillings over the next 3 years to be used for restorative justice.
Kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hazina hiyo ilikuwa iendeshwe kwa miaka 3, lengo kuu likiwa kutoa posho kwa manusura hao. Ila miaka 10 baadaye bado hazina hii haijawafaidi manusura hao.
This fund remains non-operational. And draft regulations and the policy for implementation of the fund have been sitting in the office of the AG and the National Treasury since 2017.
Serikali ya zamani ya Jubilee ikijitetea kuwa hii ni kufuatia na ukosefu wa kipengee cha sheria linaloangazia fidia. Hazina hiyo ilikuwa inalenga pakubwa manusura wa dhuluma za kijinsia, vita vya kisiasa pamoja na wakongwe wa Mau Mau.
Where is the money? Who has received the money? And on what criteria have they received this money?
Bunge la Kitaifa limeelekezewa kidole cha lawama kwa kukosa kujadili na kupitisha ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano iliyochapishwa na serikali mwaka 2013.
Speaker of the National Assembly to update the country on the status of adoption of the Truth, Justice and Reconciliation Commission report so as to give effect to its full implementation.
Mwaka 2017 serikali ilipendekeza kipengee cha sheria kutekeleza malipo kwa manusura hao, ila sheria hiyo ingali kutekelezwa.
That draft was presented to the Office of the Attorney General and subsequently a draft policy as well.
Hazina hiyo ya manusura wa dhulma wa ukiukaji wa haki za kibinadamu ilipokea kitita cha shilingi bilioni 3.4 katika mwaka wa kifedha 2015-2016, ila mpaka sasa matumizi ya fedha hizo hazijawekwa wazi.
Survivors and the CSOs remain in the dark about how these funds were disbursed, who the beneficiaries were, and what criteria guided the allocation, if any.
Kwa sasa mashirika ya kutetea haki za binadamu wametoa wito kwa afisi ya mwanasheria mkuu kuanzisha uchunguzi kubaini jinsi hazina hiyo ilitekelezwa na iwapo shilingi bilioni 10 ilisambazwa. Na kwa manusura wa dhuluma za kiukaji wa haki za binadamu ni zaidi ya mwongo mmoja sasa, na kile wanachotaka ni kutambuliwa, haki, fidia na kuheshimiwa. Elizabeth Atieno, TV47.